Tunaambiwa kwamba kiwango cha utapiamlo katika mikoa ya Dodoma, Morogoro na Manyara kimeshuka kwa asilimia 27 kutokana na jitihada ambazo zimefanywa na shirika la Africare kupitia mradi wa Mwanzo Bora na serikali. Anuari Mkama anatujuza zaidi.
Utapiamlo unaelezwa na wataalamu wa lishe kuwa unachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo duni ya ukuaji wa mtoto, ambayo yana madhara makubwa kuanzia ngazi ya familia hadi ya taifa na kusababisha kudorora kwa ukuaji wa uchumi kwa kaya na nchi nzima kwa ujumla. Kwa mujibu wa serikali, hali ya utapiamlo kwa sasa ni asilimia 34. Japo kiwango hicho kimeshuka, lakini bado nchi haijafanikiwa kufikia kiwango cha chini ambacho mataifa ya Afrika wanatakiwa kufikia. Serikali imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali katika kukabiliana na utapiamlo na changamoto nyingine za lishe, na mmoja wa wadau hao ni Africare kupitia mradi wake wa Mwanzo Bora ambao umewakusanya pamoja wadau wa lishe nchini kujadili mafanikio yake yanayoonyesha kuwa umefanikiwa kupunguza kwa asilimia 27 udumavu wa watoto katika mikoa mitatu iliyokuwa inafanya kazi, yaani Dodoma, Manyara na Morogoro. Dr. Vedasto Rutachokozibwa ni mkuu wa Africare ambao ndio wasimamizi wakuu wa mradi wa Mwanzo Bora.
Mradi huu umefadhiliwa na shirika la USAID au la watu wa Marekani kupitia shirika lao ya USAID. Na hasa hasa ulikuwa ni kusaidia serikali ya Tanzania kutekeleza miradi yake ya kuondoa udumavu wa watoto pamoja na upungufu wa wekundu wa damu. Lakini katika kipindi hiki cha utekelezaji ambapo tulipewa jukumu la kufanya kazi hii kwenye mikoa 6 ya Tanzania bara pamoja na halmashauri au wilaya 3 Zanzibar. Mikoa 6 hii nikiitaja kwa labda kwa taarifa ni Dodoma, Iringa, Manyara, Mbeya, Morogoro na Songwe. Na halmashauri 3 au wilaya 3 za Zanzibar ni Chake Chake, Micheweni na Kaskazini A. Sasa basi tumeshirikiana na serikali, lakini pia kuanzia ngazi za mikoa mpaka chini kwenye vijiji kwa kushirikiana na viongozi wa serikali, asasi au CSO zingine zisizo za kiraia ambazo tumeshirikiana nazo, pamoja na jamii hasa kwenye vijiji ambavyo tumefanya navyo kazi, vijiji zaidi ya 3600 hivi katika hii mikoa ambayo nimeitaja. Tumefanya nao katika kwanza kuwajengea uwezo kwanza wa maarifa pamoja na stadi za kuweza kuangalia kwamba shughuli walizonazo ambazo zinawazunguka za kuweza kuondoa vitu mbalimbali, tuseme kuimarisha lishe, kuwa na lishe bora, alafu pamoja na kuimarisha afya ambayo inahusu kutoka kwenye vijiji mpaka kwenye vituo vya afya kule wanakwenda kwa kupima watoto na kadhalika. Sote haya yanaunganishwa pamoja na tumefanya kazi hii kwa miaka 6.
Kwa upande wake serikali, kaimu mkurugenzi wa taasisi ya chakula na lishe nchini TFNC amesema serikali imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali wa lishe nchini ikiwemo Mwanzo Bora katika kuhakikisha changamoto za lishe zinamalizika.
Kwa jina naitwa Dr. Vincent Asei, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Wenzetu wa Mwanzo Bora hapa walilenga kuangalia kupunguza udumavu katika mikoa 6. Na katika kufanya hivyo wakalenga vile vile wapunguze viwango vya upungufu wa wekundu wa damu mwilini. Sasa katika kufanya vile wamehusisha jamii katika ngazi zote za serikali katika mikoa hiyo, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, lakini jamii kwa ujumla. Na jamii wakaweza kuunda na vikundi. Matokeo ya vile vikundi kupata elimu ya namna ya kutatua changamoto za lishe yamewapelekea kupunguza udumavu katika maeneo yao na ameweza kufikia. Wao walikuwa wameaim labda wapunguze kwa asilimia 20, wao wamepunguza kwa asilimia 27. Sasa hiki ni kitu ambacho ndani ya miaka 7 kupunguza kwa asilimia 27 ni kitu kikubwa sana. Pamoja na kwamba viwango vya upungufu wa damu vilikuwa juu, na hii tunaionyesha kwamba kwenye tafiti za kitaifa tunaita Demographic Health Surveys 2010 ilionyesha viwango vya udumavu vilikuwa juu, vikapungua mpaka asilimia 34 2016. Lakini viwango vya damu mwilini vilikuwa vimebaki vikiwa bado viko juu. Ina maana kwamba kuna tatizo lingine ambalo lipo, licha ya kwamba tunajua kwamba upungufu wa damu unaweza ukachangiwa na vitu vingi.
Kwa mujibu wa Africare, mradi wa Mwanzo Bora umeweza kuwafikia zaidi ya watoto milioni 1.5 na vijiji 3616 katika mikoa 6 Tanzania bara ambayo ni Dodoma, Iringa, Manyara, Mbeya, Morogoro na Songwe pamoja na wilaya 3 za Zanzibar. Anwar Mkama, Mlimani TV, elimu kwanza.